Alfonsina, Alfonsina, ujiache masiala, amka tuondoke bwana.
Alfonsina. Kwanza mbona nikaamka ghafla?
Wewe.
Nione. Ah, oh la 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 la. Baba nione, wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya.
Nyie huku nyuma mnafanya nini? Mnafanya nini huku nyuma? Nyie ndio mnavutaga bange. Kwa hiyo shule yote mshona kama baba yenu, yani mnaamua chochote mnachokifanya, yani mnaamkia mnafanya tu. Si eti haya wote chini.
Mwanangu upata uongozi siku 2 sasa unakuona.
Wewe kijana, wewe unabishana na boy. Chini. Haya wote pale. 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 Kule unanipiga. Haya pale. Wewe nyanyuka. Kwani mkiamua tu kufanya kitu mmekuja shule from nowhere, yani tunataka kuvuta bangi au mnakuja nyuma mnaamua tu eti eh? Eh? Haya wote chini. Leo tunaruka kichwa chula, twende chini. Nipo kwenye patrol head boy. Hapa. Chini. Haya, juu. Juu. Chini. Juu. Juu. Ah, nani kaambia twendeni juu? Nani? Nani katoa tamko twendeni juu? Nani? We nani? We, acha dharau, twende chini.
Mwanangu hizo dharau.
We, hauna mtoto mkubwa kama mimi. Wewe. Aya, push up. Twende push up. Push up, push up, push up. Wewe mtu mrefu nyosha miguu hiyo. Push up. Aya, chini. Juu. Chini. We. Kata kiuno hiki. Juu. Aya, tunyanyuke. Tunyanyuke. Sasa hapa naamini kidogo na vijana tunaweza tukakimbiza mwenge. Hapa. Hapa. Kwa nafanya peke yangu eh? Eh? Tunazoeana sasa hivi. Hapa. Twende. We, usiniangalie hivyo. Twende hapa. Hapa. Safi. Mnaweza mkaendelea na kazi zenu. Kumbe wote mpo vizuri. Ah. Usiniangalie hivyo mimi. Usipite karibu yangu huko. Unapita karibu na D-boy wewe. We kijana, we nani wewe? Sasa ole wenu huko. Nije niwakute tena kwenye vigenge huko mmekaa ovyo. Pumbavu wewe. Kumbe choo kizuri eh. Yaani ningekuwa mnefanya masenyo wala laini. Kaa chini, kaa chini wamelegea. Eh, shenzi sijakaja watoto hawa. Najua.
Uko sawa? Hivi kwa nini hadi nakukuta wewe kila siku?
Hata mimi pia sifahamu chochote.
Unajua wewe ni mtu wa Mungu. Na unapokuwa mtu wa Mungu, kuwa mtu wa Mungu kweli kweli. Kwa sababu kuna watu hawapendi ambao ni maadui zako. Tumeelewana? Haya. Kwa hiyo hakika ukiletewa Biblia yako utakaa sawa kabisa.
Ah, yani madam, ndio maana hata mimi huwa natamani sana kuhamishwa kwenye hii shule kwa sababu ya vituko kama hivi. Yaani leo utamwona huyu kagongwa na nyoka, kesho mwanafunzi mwingine kaanguka, kesho hivi, kesho vile, yaani tafrani. Na ukiuambia uongozi ndo kama hivi, uongozi mbovu. Hata tukae vikao 70 hakuna kitu kinachobadilika.
Madam Keke. Eh? Sasa unafikiri unamfundisha nini huyu? Kwa hapo uko sawa kabisa? Sawa.
Juu mwanangu Zubeda ndo kizuizi kikubwa sana kwangu. Na Zubeda ndo alofanya mpaka amsaidie Iris. Kila nikipanga Zubeda ananiharibia. Ila najua nani anamsaidia. Sahili ndo anamsaidia. Kwa sababu yule Zubeda asingejua kama sie nguo tumefunga wapi. Na Zubeda ndo alofungua ile nguo mpaka yule mwanangu kapona tu.
Kwa hiyo unamaanisha nini?
Nitajua nini cha kumfanyia hapa siku ya leo. Kwa sababu lile ni chango langu hapa kalala. Sijui unanielewa? Nitamkomesha. Sasa unafanya nini? Zubeda atazunguka kaskazini, mashariki, kusini, magharibi. Atakuja hapa. Na hii ndo njia yake. Atakutana na mimi. Lazima ile nguo tuipate. Kwa sababu zile nguo sisi tuna kazi nayo. Na mimi akili yake yote nishaizungusha. Hata kama aende kaskazini, mashariki, kusini, lazima hapa atapita. Na akipita hapa lazima atakutana na mimi. Na akikutana na mimi, shika ndo napochukua ile nguo, kwa sababu sisi ile nguo tuna kazi nayo.
Ah. Daboga wewe una akili wewe.
Kwa nyinyi mnaondoka mnataka nyinyi na muogope head boy. Hasira za nini? Huu mchezo hauhitaji hasira. Umetaka mwenyewe, unasusa nini? Nini sasa unasusa?
MK, wewe sasa hivi ni kiongozi. Yaani utake usitake lazima uamue kuachana na ujinga wako wote na ukubali kubadilika. Wewe una uhakika gani kama yule ni mjamzito?
Kaniambia mwenyewe ana mimba.
Una uhakika gani pale ni kumharibu mtu kisaikolojia, na mtu anapoharibika kisaikolojia anakuwa na tatizo la afya ya akili. Tatizo la afya ya akili linamfanya mtu aweze kufanya maamuzi yoyote hata kujidhuru. Na unapokuwa kiongozi lazima ukubali tu kuwa mfano. Ni shule nzima hii inakutazama wewe kama mfano. Lazima ukubali kubadilika MK. Kila siku tunakwambia.
Enye njoo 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 njoo. Njoo. Mnatoroka eh?
Hamna madam, tulikuwa tunaenda kujisomea labda.
Mnaenda kujisomea wapi? Eh? Mnafikiri mnasoma kwa ajili ya walimu? Eh? Hata mzazi aliyekuleta hapa shule, yaani hiyo elimu yako huenda isimsaidie chochote. Soma kwa faida yako. Elimu ni maisha yako ya baadaye. Elimu ndio ufunguo wako wa maisha. Eh? Si nyinyi mnaenda kujisomea? Na leo nitakuwa na attendance darasani kwenu. Sasa nisiwakute huko.
Oh, anarusha. Anazingua.
Wenzetu.
Oh, tubaruzi.
Ona mimoyo puma, mapigo yameshindwa kudunda, yamesimama mama. Unazania ni nini kitachotokea? Swatani zikaona kwenye bahari ya mapenzi nashindwa kuelea, mwenzako nimezama, nikifaranga we mwewe usinache mwenyewe nita hali nitasherukani wa ubavuni nyonga sabuni nikamwita maikwini wa hekaruni mimi
Swala letu kwa sasa limefika katika hatua mbaya zaidi, lakini ninachokuomba tafadhali ongozana na mimi tuweze kwenda nyumbani. Nitakutafutia sehemu nzuri kwa ajili ya kukaa, lakini pia ni sehemu ambayo utaenda kuenjoy, kufanya kila kitu ambacho unatamani katika maisha yako. Mimi siamini kwamba shuleni tu ndo kuna maisha mazuri, hata nyumbani kwangu pia kuna sehemu nzuri kwa ajili ya kuenjoy, na chochote ambacho utakihitaji mimi nitakupatia. Lakini kusema kubaki shuleni kwa sasa haiko sawa. Nikuombe tu, naomba tuondoke.
Wanitorosha twende wapi? Na kwa nini niondoke hapa shuleni? Bado nahitaji kusoma, niendelee na elimu yangu.
Najua unatamani kusoma, lakini huwezi kusoma kwa namna jinsi ulivyo. Yaani kilichobaki sasa hivi wewe ni kunitia aibu na fedheha. Hauwezi tena. Tafadhali hebu tuondoke basi.
Niache! Siendi kokote. Umeshanipatia ujauzito, niache. Nitasoma hivi hivi nikiwa na mimba yangu. Niache niendelee na masomo yangu. Nitaacha shule pale mimba.
Kampa moyo wangu na nikazama kwa kujiamini, nikalishwa nyanya chungu kozani nyama nazikuta chini.
Niache.
Naonewa, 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 naelewa, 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 naonewa, naonewa, naonewa,
Unafanya nini? Mbona uko hapa? Hicho ulichokifanya wewe ni mistake kama mistake zingine. Hivyo msichana yoyote yule hapa duniani anaweza kufanya pia. Sasa sioni sababu wewe kuanza kujiumiza, kuanza kuumiza akili, kuharibu mwisho wa siku hadi saikolojia kwa sababu ya vitu kama hivyo. Relax. Na hili swala tayari limeshafika kwa mkuu wa shule. So muda wote ule kila kitu kitakuwa sawa. Unanielewa eh? So usije ukajiua kwa ajili ya vitu vya kipuuzi kama hivyo. Huo ni ujinga sasa. Unanielewa? Haya, nenda darasani. Hurry up.
moyo nashindwa kuhema, muda wote unazima. Nilimpenda kwa sana, ananidharau mpaka nawaza labda nyota yangu imefifia. Aloita njema kufa kuzikana amekimbia. Resu haina maana, mara kutwa kucha nipo kama mfiwa. Nilipozama kujali upendo nilompatia. Hodi hodi mganga, lawile nipige nyanga, niloya bananga mwenzenu amenirudia. Nyumba niloijenga wapanga.
Madam Sapna, natamani kuzungumza na wewe.
Nakusikiliza.
Nafahamu kuwa unajua yule binti kwa sasa ni mjamzito, lakini tafadhali naomba usije katokea hata siku moja kumwambia yeye ni mwathirika. Nakuomba sana Madam Sapna, mimi nakuamini, usije kumwambia hata siku moja.
Hivi una akili kweli wewe? Eh?
Mimi nijua unaniletea wazo la maana ni namna gani tunaweza tukamsaidia yule binti akajifungua salama ili muendeleze kimasomo. Unaniletea story tusimwambie kwamba ameathirika. Si ndio? Wewe ni muuaji Jaidani. Umepoteza future yake ya elimu kwa kumpa mimba. Na bado unataka kuendelea kumuua kabisa kwa kumficha kuwa na maambukizi ya HIV. Ningekuwa nishakuchukulia hatua muda mrefu wewe. Hata kama ningefanya chochote, yule sio msomaji tena. Anaenda kuwa chokorani, hata mtoto atakayemzaa atakuwa chokoraa vile vile.
Hebu taratibu basi Madam Sam.
Taratibu nini? Niache niongee.
Lakini tunapaswa tukae chini tuzungumze.
Tukae chini kitu gani? Ushaharibu maisha yake. Wewe kila siku utakuwa kuharibu maisha ya mabinti wa hapa shuleni wewe.
Mtoto kautaka. Mtoto kautaka, sana akampatia. Mtoto kautaka, Wasamaria wema amempatia. Na HIV tena. Safi.
Moyo nashindwa kuhema, muda wowote unazima, nilempenda kwa sana
Ananidharau
mpaka nawaza labda nyota yangu imefifia, aliita njema kufa kuzikana amekimbia.
kuja kuzikana amekimbia,
Yesu haina maana, maana kutwa kucha nipo kama mfiwa, nilipozama hajajali upendo nilompatia.
hajajali upendo nilompatia.
Hodi hodi mganga, tawile nipige nyanga,
Hodi hodi mganga, tawile nipige nyanga, niloyabananga mwenzenu yamenirudia.
mwenzenu amenirudia nyumba nilojenga, wapangaji kuja panga, ya Rabbi nashikiwa panga na kodi, ama ndo nyota yangu,
Nyumba nilojenga wapangaji kuja panga, ya Rabbi nashikiwa panga na kodi na ile nyota njema imefifia,
nyota yangu
ile nyota njema imepotea,
ile nyota yangu,
ile nyota njema imefifia, ukaniacha mwenyewe kakimbia.
nyota yangu kaniacha mwenyewe kakimbia.
Ndo yeye. Sadonati.
Anakuja shule huko ananyata. Hapo shule ya kwake mwenyewe anakuja shule huko ananyata.
Sahil, ule ujumbe niliokupatia mbona hujanirudishia?
Wow.
Mimoyo puma pigo yameshindwa kudunda, yamesimama mama. Unazania ni nini kitachotokea? Swatani zikaona kwenye bahari ya mapenzi nashindwa kuelea, mwenzako nimezama, nikifaranga we mwewe usinache mwenyewe nita hali nitasharukani wa ubavuni nyonga sabuni nikamwita maikwini wa hekaruni, mimi ndiye kini, nikampa moyo wangu na nikazama kwa kujiamini, nikalishwa
Ah, sasa mtu mwenyewe haongei chochote.
Wewe una shida gani?
nyanya
Na hiyo karatasi ya nini?
Hamna kitu.
Naelewa, naelewa, naelewa,
Sawa. Tuondokeni.
naonewa, naonewa, naelewa, naelewa, naelewa.
Taarifa nilizokuwa nazo sasa hivi za chini chini, nimesikia Sajedan ana virusi vya ukimwi.
Wewe MK wewe unatafuta makubwa ujue wewe. Hizo taarifa umezisikia wapi? Wewe hizo taarifa umezitoa wapi?
Nimesikia kwa masikio yangu mwenyewe mawili ana virusi vya HIV na tusije, yani hata Karesma nahisi ana ukimwi.
Unajua ukisikika hiyo ni kesi.
Kesi hamna kitu kilichokuwepo kilichojificha, kitu kiko wazi. Wewe njoo hapa.
Wewe unamuita nani hivyo wewe?
Wewe hapo. Alafu ukiwa unaongea na mimi shusha kibesi. Kwa unajua unaongea na nani hapa? Unajua utawala wa nani huu? Huu utawala wa head boy. Mimi ndio head boy wako. Siku kibao hujaja shule, yani unakuja shule muda unaotaka wewe yani. Unavyotaka wewe unapita hata usalimii. Utadeki choo mwaka mzima. Kagonga kengele kwanza. Usinikunjie uso huo. Una bahati. Ungegonga kengele. Nenda asante kufanya mtihani.
Aha. Aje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 . Ononio. Ah, ah, oh, la la la, oh, la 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 la. Kama riziki anaigawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu. Usiniweke mipaka na mganga Mungu, wacha uadui. Ndiyo pekee toka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua wala uchukui. Mganga Mungu, wacha uadui, ndiyo pekee toka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua ila uchukui. Ola olololo, ola la la, aya olololo, ola la la la, we olololo, ola la la, olololo, ola la la la. Aha. Aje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 , ononio, ah, ah, oh, la la la, oh la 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 la. Kama riziki anaigawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu. Usiniweke mipaka na mganga Mungu, wacha uadui. Ndiyo pekee toka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua wala uchukui. Mganga Mungu, wacha uadui, ndiyo pekee toka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua ila uchukui. Ola olololo, ola la la, aya olololo, ola la la la, we olololo, ola la la, olololo, ola la la la.
Okay now, muda wetu umeisha. Pens down, stand up. Stand up.
Aha. Aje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 , ononio, Riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu, usiniweke mipaka na mganga Mungu, wacha uadui ndiyo pekee
Hey, mnaandika nini?
Madam, mimi nisahau kuandika jina.
anayetoa wala bagui,
Nimesema muda wa mtihani umeisha, unaandika andika nini?
wala uchukui.
Sasa kuona mtu anaandika kitu huko.
Mganga Mungu wacha uadui, ndiyo pekee utoka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua ila uchukui. Ola lo lo lo, ola la la, oh lo lo lo, ola la la la, oh lo lo lo, ola la la, oh lo lo lo, ola la la la,
Madam, samahani, hapo kwenye mtihani nimesahau kitu changu.
Umesahau nini? Muda wa mtihani umeisha, mtihani una masaa mawili.
Samahani madam, naomba nitoe.
Yaani nimeshakusanya mitihani kurudishia tena?
Madam please, dakika moja tu, mimi siwezi kujaza chochote.
Heshimu kitu kinachoitwa mtihani. Sit down.
ola ola la la, oh mama mama mama, ah, nione, ah, oh la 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 la, Baba nione wanadamu wabaya, nione wanalo mbaya, Mola nione wanadamu wabaya.
Attention class.
Afternoon, have a seat. Gawa mitihani.
Aha. Aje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 . Ondondi oh ah ah oh la la la, oh la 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 la. Kama riziki anayegawa ni Mungu, basi nitapata chako cha kwako changu cha kwangu, usiniweke mipaka na mganga Mungu, wacha uadui ndiyo pekee utoka asubuhi, anayetoa wala bagui, utachafua wala uchukui. Mganga Mungu wacha uadui, ndiyo pekee utoka asubuhi.
Nani hajapata mtihani wake? Salamu sana kwako ewe mwizi wa moyo wangu. Kila siku jua lichomozapo na kuzamapo, sichoki kukufikiria kwenye akili yangu. Wako nikupendaye Glory Dickson.
Mdada mpole mwenyewe ila
Hiki ndicho kilichokuleta. Na haya ndio majibu ya mtihani wako. Haya, niambie, hii barua umemwandikia nani?
Madam, nilikuwa nafanya mazoezi ya tungo, mimi ni mtunzi.
Kwa hiyo unaniona mimi mtoto mdogo sana. Yaani kiasi kwamba unaweza ukanidanganya kwa kitu chochote kile na mimi nikakuelewa. Hii barua umemwandikia nani?
Sema hii barua umemwandikia nani?
Madam, kama yeye hataki kusema, mimi nitasema ukweli. Hiyo karatasi hata mimi niliiona hiyo. Mwanzo nikajua kaniandikia mimi. Kumbe alimwandikia Sahil.